Naam, karibu katika kikao hichi muhimu sana cha kuweza kuimarisha na kupiga msasa familia, nikiwa na BI MSAFWARI Lulu Said na pia vile vile Swaiba wa karibu kabisa wa Monica Mkala wa Mwamboze ambaye tuko naye pia vile vile katika siku. Karibu sana Mkala, karibu sana Lulu.
Asante Rashid.
Karibu sana BI MSAFWARI. Leo swali ambalo tunauliza ni kwamba kuna watu wengi wameweza kuingia katika mahusiano, labda umeweza kuolewa na mwanamume ambaye alikuwa ashaza nje, ama umeweza kuoa mwanamke ambaye alikuwa pia ashaza ama alikuwa ashazalishwa kabla wewe kuweza kumpata. Wako tayari kuweza kuishi nao wapenzi, lakini huwa hawataki mawasiliano kati ya wale watoto na yule baba ambaye aliachwa ama yule mama ambaye aliachwa. Tatizo linakuwa wapi hapa?
Mimi pia hapo naona kama kwa mfano ni mama aliolewa akiwa na watoto wake, alafu aende akae na yule bwana labda kiasi cha mwaka mmoja ama miaka miwili, unakuta kwamba anaanza kuwasiliana na yule mume wa kitambo. Utakuta kwamba hapa labda ameona mapenzi yameanza kupungua, ndio akaanza kuwasiliana na yule bwana mwingine. Mi ningeona kwamba ingewekwa wazi wakati yule mama kama atapigiwa simu na yule bwana, yule bwana ambaye alimuoa pia aweze kuelewa ni mazungumzo ya aina gani. Lakini kama atamwambia kwamba nimepigiwa simu na baba watoto wangu ama ninapigiwa simu na nilizaa naye, sasa jambo kama lile naona kama litafanya uhusiano usiwe mzuri. Na hivyo hivyo kwa mwanamume kama alioa mke akiwa kwamba ako na watoto, yule mama alikuta watoto pale nyumbani, sioni vyema ikiwa yule baba atakuwa akimwambia yule mke wake kwamba ni mama watoto wangu na wasiliana naye. Ni vyema iwe kwamba ieleweke wazi ni mawasiliano ya aina gani.
Na ukianza kuwa na fikra kama hizo kwamba anawasiliana na labda pengine mtu aliyezaa naye pale chini, si ni kama unakuwa una uaminifu na unaishi naye?
Hakuna mapenzi yaliyokosa wivu. Kama kuna watu wanapendana na mwenzako hakuonei wivu, huyo hakupendi. Kwa hivyo hiyo ni wivu, lazima mtu usikie wivu kwamba huyu aliachana, ni kwa nini wameanza kuwa kwamba wanawasiliana kwa karibu, na kama kulikoko kule kuwasiliana, mbona hukukaa na yule bwana?
Kwa hivyo BI MSAFWARI, tuseme kuwa watu hawa wawili wasiwasiliane.
Hata kama nimesema kwamba kuwe na uwazi. Kama watawasiliana, yule bwana yuko pale alimuoa yule mama akiwa na watoto, ajue ni mawasiliano yake namna gani. Lakini akiwa kwamba uje umwambie, oh, nilikuwa naongea na baba watoto, si ni baba watoto wangu, baba watoto wangu.
Sasa wakikutana wakutane wote watatu, iwe ni kitu cha wazi.
Hiyo ni sawa.
Okay.
Sasa unajua mtu akishaolewa ameolewa. Sasa ikiwa umeolewa leo alafu umwambie bwanako, oh, nilikuwa nimeenda mahali fulani kukutana na baba watoto wangu, umwambie kesho vile, unajua ile kibinadamu lazima roho itafikiria ile jambo haliwezekani. Nasema kwamba kama ni mazungumzo yoyote, yule mke kama ameolewa awe wazi na yule mume kwamba nimeenda kuongea na baba watoto wangu, amesema twende, basi nendeni nyote mwende mkawe pamoja katika yale mazungumzo.
Mkaona.
Mkala.
Mtihani mkubwa sana huu, mtihani mkubwa.
Naam.
Wajua inategemea mwanzo watu walikosania nini. Wakati unachumbia mwanamke ambaye ana watoto na alikosana na mumewe, wewe kama mume elewa mwanzo alikosana kwa kitu gani. Maanake kuna wale watu imebidi kwa sababu tuko mbalimbali, kila mtu afate lake, na kuna wale watu ambao hata labda walikuwa wanapigana, kulikuwa na ghasia katika ule uhusiano, kiasi ya kuwa wewe yale mapenzi uliyomuonyesha yanaweza kumfanya yule mwanamke asitamani tena kurudi kwa ule mume, na ikawa kuzungumza na watoto wake sio tatizo. Lakini ikiwa watu walipoteleana tu, lakini walizaa pamoja, mi kwangu ndoa kama hiyo naona sisi ndoa ya kuingia, kwa sababu hawa watu hawakukosana, hawa watu walitengana.
Walitofautiana kidogo tu.
Ni vitu ambavyo vinarekebishika. Na unajua mwanamume mara nyingine sisi mwanzo ume ndio wenye matatizo, hata sisi wanawake. Maanake wewe utapiga simu mwambie vipi fresh, waendeleaje? Lakini utaanza story kwanza na ule mama, alafu ndio baadaye uzungumze na wale watoto. Sasa hapo ndio mnaanza kukumbushana vitu ambavyo vilipita.
Lakini kama mke anajua kwamba mimi nimeolewa sasa hivi na Mkala na Rashidi ni wa zamani, sinaona kwamba ana uhuru wa kuzungumza, manake yeye anajua wewe umenipigia uniambie kile ambacho kinahusu watoto na ukate simu.
Na mimi kwa upande wangu
Nafikiri kama ataendekeza yeye mwenyewe atakukaribisha zaidi.
Ukiwa na njaa na upite katika hoteli, chakula ambacho huwezi kukigharamia, lakini ukikisikia harufu si unasikia njaa zaidi?
Lakini hukili.
Lakini si utasikia njaa zaidi. Unanielewa? Hii yani ina maana gani? Ya kwamba katika ule uhusiano wako na mumeo na mkeo, wakati mmekosana katika ile nyumba, na wakati huu jamaa wa kando ambaye hamna bado mnaelewana katika mazungumzo, akipiga simu wakati ule, hata mke anaweza kusema niko natamani angalau mpigie simu na mtu tu aniliwaze.
Mkala, mimi naona unamtafutia sababu, maana pana watu wengi kama mkikosana, sipatakuwa na watu wengi, labda si labda huyo mtu ambaye ulizaa naye peke yake, una marafiki, una nani, mbona unamwangalia peke yake?
Wewe Kiingereza unakifahamu vizuri zaidi, unasema time is a healer, si ndio? Kwa hivyo muda unakusaidia kupona lile jeraha lako. Kwa hivyo baada ya muda, ikiwa mtu ulikosana naye kidogo, tofauti zako na zake na chuki kati yako na yake inapungua.
Ule uchungu wake na zile chuki zake, na ndio mnapata wepesi wa kuwasiliana
Hebu
Mkala.
saa hizi tuangalie vile mambo yanavyofanyika. Mtu ameolewa leo, amekaa miaka miwili mitatu, utakuta kwamba anaregeleana na yule ambaye hawakuoana. Yule alienda akaoa na huyu ameolewa. Hayo ndio yaliyoko sasa. Yaani ule uhusiano wa zamani unafanya nini, unarudi. Je, yule aliyezaa naye watoto na umeamua kumuoa, sisemi kwamba kuna ubaya kuoa mama aliyezaa watoto, lakini pale katika mawasiliano ni vyema yule mwanamke awe wazi, kama kweli kuna mapenzi na huyu bwana aliyemuoa, awe wazi, amwambie leo mume wangu ni watoto watatakana kwa lipio school fees, na yule bwana alete akijua kwamba alishindwa na yule mke akasaidiwa na mwenzake.
na watoto.
Kwa hivyo asichukulie hasira kule kujadiliana na yule mwenzake mambo ya watoto. Hata ni vyema kama itawezekana basi aongee na hawa watoto, baba fulani, sijui ni shemegi, sijui ni mtaitana vipi, kuna shida fulani.
Lakini
Kuna swali moja nitauliza, nataka uweze kunisaidia. Kwa mke ambaye alikuwa ashazalishwa nje ama alikuwa na ndoa ikavunjika ama palikuwa akawa na mtoto, anapoamka asubuhi na kwenda akamwambia mume wake kwamba mume wangu nimepigiwa na mtalaka wangu simu sijashika, lakini amenipigia ameniambia hivi na hivi na hivi. Na mke ambaye ana mume ambaye ataenda kumtafuta mke wake amwambie mke wangu nimepigiwa pia na mke, nani ana uwepesi wa kuweza kuelewa hiyo kauli na kutoshuku vinginevyo kati ya kuambiwa kwa mume ama kwa mwanamke? Maana tuambiane ukweli, kuna wakati mwingine unaweza sema na ndoa ikavunjika na hiyo hiyo huo uwazi.
Pakiwa na mapenzi. Wajua watu wanapopendana, lile swala la watoto huwa haliingizwi ndani. Hata kama kwa mfano mwanamke alizaa watoto wake na akaamua kuolewa, nataka kumwambia kwamba wale watoto hawatapata mapenzi ya yule mama na baba. Kwanza watatokwa na mapenzi ya baba na yule mama pia. Maanake sasa mapenzi ya watu wawili, yule mama husahau wale watoto. Sasa wakati utakapokuwa umeanza kupata zile simu, huyu bwana lazima ashuku. Hata kama ni mtu, ni mimi sasa nazungumzia, nimeolewa leo na baba ambaye ako na watoto, yule bwana ameanza kuwasiliana na yule mama watoto, hata kama niko jikoni chakula kitateketea. Kwa sababu nitafikiria sasa tena ni mambo gani, na mimi aliniambia wamefanya nini, wameachana.
wameachana.
Maanake tuliangalia upande wote. Nataka kama ni yale mazungumzo watu wote waweze kuwa wazi, mwenzako aelewe. Maanake upendo hujui kama nimeoa mwanamke aliyezaa ama bwana aliyezaa.
Bi MSAFWARI, lakini inawezekana kweli, yani kama kila wakati ambapo ukitaka kukutana na huyu mke ama mume ambaye ulizaa naye, umwambie mwenzako na muende nyote, ni jambo ambalo linawezekana kweli?
Na kama humwambii kinolewacho hupata.
Utakuja upatikane na siku moja
Lakini kuna swali moja, kuna swali nataka kuweza kuuliza katika ule,
Yaani Rashid, katika uhusiano wa watu ambao walizaa pamoja na wakawachana, ni lazima kuwe na mipaka mikubwa sana.
Pamoja.
Unaelewa? Lazima kuwe na mipaka mikubwa kwa sababu chochote chaweza kutokea. Na ndio maana unaona katika maisha ya zamani ilikuwa kutakuwa na mtu wakati.
Kabisa.
Wao watoto wataka kuwasiliana nao, watamani watoto wako. Watachukuliwa tuseme la labda kama dadangu, atachukua wale watoto awalete kwako. Na wewe ukae nao ufurahi nao hata kama ni holiday nzima.
kwa dadako.
Wakimaliza atawachukua atawarudisha. Kwa sababu unataka kuepusha huu muunganiko kati ya huu mke wa zamani na huu mume wa zamani.
Kabisa.
Hata kwenye yale mawasiliano ni vizuri kuwe na mipaka ya mawasiliano. Wajua usiketi tu kajigutuka watu watamani watoto wako kila saa, uongo. Kama wataka sana watoto wachukue walewe.
Utaharibu.
Twende kotini tuagane walee, na mimi nitapata fursa yangu ya kukutana nao. Lakini iwe una uhuru wa kila saa wapiga simu.
kwani unaamini Mkala kwamba kuna wazazi ambao wanaweza kuwa wanapiga simu kwa watu ambao waliachana nao na ikawa ni kuhusu tu watoto na hawana mambo mengine?
Ipo sana kwa sababu kuna chuki ambayo ilijengeka.
Kuna wengine hata bila chuki anakubali matokeo tu kwamba
Lazima chuki lazima iweko. Maanake hatuwezi kukosana kwa mapenzi. Hakuna watu wanakosana kwa uzuri bwana Rashidi. Tukikosana tumeteta. Kwa hivyo hatuwezi kukosana kwa amani. Tunakosana kwa amani kivipi? Tunakosana kwa chuki na tutateta, tutatafrani, we chukua chukua, mimi zangu we zako. Hivyo ndio kukosana. Sasa ndio maana tukishakosana lazima tuweke misingi ya heshima na taadhima ya ile ndoa iliyopo, si simu za kila mara. Kisa na maana watoto, unataka kuvunja nyumba wewe.
Mkala, nimekusikia nakubaliana na wewe, lakini kwa hivi sasa hao watu wa katikati wakuwa ati oh, dadangu wacha aje kwako. Kwa familia za siku hizi naona ni kama
huyo huyo ndio kesho atakukaribisha kutengezea chai.
Sasa ukweli ule wa maisha ni kwamba mimi nimekosana na mwanamke, unanielewa, na tuna mtoto watoto kati yangu na yake. Kitu cha msingi ni aidha na sapoti wale watoto, na lazima kila mwisho wa mwezi nitume pesa. Kama ameugua nitumie ujumbe, oe mtoto anaugua, nitapiga simu anaendeleaje, nifuatilie, apoe, akirudi nyumbani uko salama, stori yangu na yako imekwisha. Ni usalama wake ndio muhimu.
Naongea na mamake.
Ni usalama wake ndio muhimu.
Ndio peke yake.
Unanielewa?
Bi Msafwari,
Kama nataka mapenzi na yeye ya karibu, Nakwambia nipe mtoto nikae naye wiki mbili, nipe mtoto holiday nikae naye wiki moja, ndio mapenzi kati yangu na yake. Lakini nyingine ni kujuliana hali.
Yule na anapiga simu nataka mtoto, alafu mwambie bado uitikia simu kama vile zamani.
Unaona sasa Rashid, ndio mambo haya.
Anaharibu. Bi MSAFWARI, tuje kwa wale ambao wanatizama. Kuna watu ambao wana watoto na kuna huwezi sema kwamba alipata mtoto vipi, visa vyao wenyewe wanajua. Na anataka kuingia uhusiano na mtu ambaye hana mtoto, ima kuolewa ama aoe mtu ambaye pia naye alikuwa na watoto. Unawashauri vipi kija katika hilo wazo la mawasiliano?
Ninamshauri kwanza huyo, hao wanao wana wapende watoto wote. Kama ni wewe bwana umeniamua kunioa, mimi niko na watoto wangu, upende wanangu.
Chukua ng'ombe na kamba yake.
Na wewe unipende kabisa, unipende pamoja na wanangu. Lakini ukisema kwamba utakuwa umenipenda na wanangu huku wapenda, inakuwa ni vigumu. Kwa sababu naelewa kwamba mambo wakati tu mtakuja kusema kwamba oh, shida zile zaletwa huku, ndio pale chanzo cha nyumba kwanza kuharibika.
Lakini kwa kumalizia, kuna kisa ambacho nitakuweza kuniambia kwamba kuna mtu alikuwa ameweza kuachana na mke wake, lakini mtoto wake ndo akachangia waweze kurudiana. Ile kasalimie mama, kasalimie mama, mtoto akawa chanzo cha watu kuweza kurudiana.
Na je, alikuwa amechukuliwa na mtu mwingine ama alikuwa hajachukuliwa?
Je, tunaweza kiri kwamba kuna watu walikuwa ashachukuliwa, ashaolewa, lakini ile kusalimia mwisho mwisho mama akaona chanrudi kwa babangu.
Ehe. Alafu akarudi kwa bwanake.
Unajua Rashid, tusifanye mzaa na
Hiyo ni
Ndo nasema swali ni moja.
mambo tusifanye mzaa na mambo ya mahusiano. Ngoja nikwambie kitu.
Swali ni moja Mkala, nataka kuuliza swali moja. Je, kuna swali langu ni kwamba je, kuna watu ambao wanaweza kutumia mtoto kama chambo cha kumrudisha mpenzi?
Kuna bwana mmoja sasa maanake nitakupataje? Kuna hiyo atumie chambo cha kuarudisha uhusiano na kuna hiyo kwamba atumie hiyo kuvunja hiyo ndoa yako.
Kweli.
Maanake hakutakia amani, hakutakia mazuri, na ndio maana mlikosana. Unaelewa? Yaani wewe fikiria, mzazi anaweza asihusike katika malezi ya mtoto, mama aolewe na mkala, mkala alee yule mtoto, alafu yule mtoto amekuwa Rashid, mtu na nafasi. Sasa mzazi pale anaanza kutokezea, Rashidi vipi nitumie kitu? Rashidi vipi? Anaanza kuzungumza kuhusiana na yule mtoto kama mbee wake, urongo. Yule mtoto atamkumbuka yule baba. Na kitu chengine cha muhimu mzazi anafaa zingatie ni hiki. Wewe ukikosana na mama na wale watoto wabaki na mama na mama aolewe, anza kukubali katika nafsi yako wale watoto ni wa ile family. Anza kukubali katika nafsi yako, na kama unaona sivyo, anza kuvuta wanao walee mwenyewe kabisa, manake bila hivyo utavuruga ndoa ya wenyewe.
Mtihani hapo.
Lakini ukiwavuta si hapo ndo kuvuruga ndoa?
Si utamwambia tu watoto sasa ni wakubwa, watoto wanaweza kujiamulia, kwa hivyo tuende zetu kwa sheria, angalau nipe wanangu nilee mwenyewe.
Lakini utakuwa umengoja sana mpaka uko na miaka 18.
Manake wale watoto hatari ni nini Rashid? Mimi mwanangu ninamzaa na mke wangu tunkosana, alafu wewe umuoe mke wangu uanze kukaa naye, mtoto ataanza kukuita wewe baba, mimi nina amani akikuita baba, unaelewa?
Huwa wanawaita uncle.
Na wewe akikuita uncle utakuwa na imani na amani ya kwamba
Wanamuita uncle.
Nitakuwa
unaitwa uncle.
Unataka aitwe baba?
na Bi MSAFWARI, tuje katika swali moja. Mmesema kwamba tuweke wazi kwamba mimi nimeoa mtu, mathalan nimeweza kuachana na mke wangu, simu nimepigiwa na mke wangu, tayari nimfuate.
Tuweke wazi. Na tena hizo simu zisipigwe mara kwa mara.
Ndio nakuuliza katika kule uwazi, anamfuata vipi? Mfano umepigiwa simu usiku wa manane, ujumbe umeweza kuingia. Kuna hekima fulani ya kumwambia mpenzi wako kwamba mtalaka wangu ameweza kunipigia simu, namna gani ya kumwambia na asione kwamba hapa kuna kitu, ili tuweze kuelimishana? Maana kuna wengi wanaweza ukasema tu hapo na ukaambiwa wewe unanidanganya, mna mambo yenu, na ukapelekwa nyumbani.
Na hivyo hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa sababu utakuta kwamba kama mlikuwa mmekosana nikakuchukua ama ukanichukua, sasa leo inakuwaje uniambie nilipigiwa simu? Na wajua kuna sasa kama vile maisha ya saizi vile yalivyo, labda yule mwanamke ameanza kusimwa na yule bwana sana, mtafuta ile sababu, ndio utakuta anamwambia nimepigiwa simu na fulani wangu, nimepigiwa simu na fulani wangu. Mimi nasema kwamba kama ni simu watu wakaweze kuwa wazi. Bado nasema tu uwe wazi, waenda kuona watoto, bwanako ajue kwamba leo ni siku ya watoto. Kama ni kwenda nenda, kuna aibu gani kwenda kumsalimia mume wa, kwenda kumsalimia watoto wangu nikiwa na mume wangu aliyenioa? Kama yule wa zamani aliniacha.
Lakini mimi ningependa wanaume Mkala.
Rashid, kama ubaba anapiga simu kuwasiliana na mwanawe, ina maana kwamba huyu mwana ana akili timamu na fikra na tamko lake mwenyewe, si ndio? Kwa hivyo simu ikilia, kama mimi na wewe, mimi sifurahi wewe ukiitikia simu za bwana. Simu ikilia, mtoto si yeye timamu yaweza kushika simu.
Aongee naye.
Shika simu, ongea na babako.
Ongea na babako.
Lakini hapo ndo unamtumia huyo mtoto kama chombo cha kuombea.
Aitike. Anaongea mtoto na yule mzazi wake moja kwa moja.
Lakini
Simu ikiisha watakatiana simu wao wawili.
Bi MSAFWARI, kwa kuweza kumalizia, nataka kuweza kuelimisha watu. Ikiwa bibi unaishi naye amepigiwa simu, mbona usimpe uhuru ukamwambia ongea? Kwa sababu unamwamini.
Huwezi. Ikiwa wewe Rashid, ikiwa mke wako, mke
Kipimo cha mapenzi ni uaminifu. Wataka
Ukiwa unaongea nini
kwa
kuongea naye,
Rashid?
mapenzi yoyote, kama unampenda mwenzako huwezi kumwambia ongea.
lakini namwamini, si kwamba ati ninapomwambia ongee ni kwamba
Baba we.
Wajua mahali Rashid nafikiri pana kutatiza ni mapenzi lazima yawe na wivu bwana.
Wajua kuna Bi MSAFWARI, ikiwa utamwambia Bi MSAFWARI, ikiwa utamwambia ongea, itamsuta. Mfano itamfanya awe makini zaidi, maana anaona nimemwambia bwanangu na ameniambia na nimekupigia, zungumza naye. Itakuwa tayari ni funzo la kumfanya yeye mwenyewe ajue mipaka ni ipi kuliko kumwambia usiongee naye.
Lakini jamani,
Hawezi kusema usiongee naye, lakini nitakwambia singependa hizo simu mara kwa mara, maana mliachana ukanioa mimi. Kama ni jambo lolote uwe huru kuniambia, uniambie mimi nikuelewe ni kitu gani kinaendelea.
uniambie mimi ni kweli. Lakini labda niwaulize, mbona tusiseme tu hakuna mawasiliano? Kwa mimi nimekuoa
Uwezi.
Haiwezekani.
na mtoto wako ni mtoto wangu sasa. Kila mtu afuate nyumba yake.
Haiwezekani. Haiwezekani kukosa mawasiliano, lazima yatakuwepo, lakini yakuwe na kipimo
Uwezi.
Mipaka.
na mipaka.
Waona hii kauli ya Lulu, hii kauli ya Lulu ni ya wale wazazi wa leo wanatumia kukosana.
Kiswahili kizuri.
Sasa ule mtoto anamkumbatia na anamshika na anakukataza wewe usimpate ili akutese. Ndio hii kauli, ushanielewa?
Shikilia hiyo kauli,
Mbona ni wako sio?
Ataka kutese mtoto wako mlizaa naye,
shikilia.
Wewe ndo babake sasa sio?
lakini anataka kumlea yeye peke yake, ampende yeye peke yake, amuone yeye peke yake.
Mwenzako amechukua ng'ombe na kamba.
Wewe labda kumuona, uende skuli ukamtembelee.
Hapo sasa.
Sasa unaona si haki.
Tutakuja
Hapo itaikana.
kuangalia wale ambao wana tabia kama hizo za kuweza kuwasumbua sumbua, lakini kumbuka Bi MSAFWARI amekuwa akiweza kuzungumza sana kuhusiana na masuala ya kuweza kuimarisha ndoa na familia, lakini katika historia ya maisha yake ni kwamba mjukuu wake wa kwanza anaolewa hapo kesho. Tutakatuweza kuangalia amempa mafunzo ya kisawasawa akadumishe ndoa,
Mashallah.
Kabisa mafundisho.
ama kesho naye aseme Bi MSAFWARI hajanifanya nkaiva. So unasema pia
Mtoto mjukuu wangu nilimpika akaiva. Hana shida kabisa.
ehe,
Kwa hivyo mambo mazuri kabisa. Sijui nitaitwa nyanya wa mara ngapi, itakuwa nyanya mara ngapi?
mambo mazuri.
Hongera.
Baraka hizo, baraka.
Kwa hivyo
Lakini ushauri ni mmoja tu, akiolewa safari za kwake punguza.
nisiende. Huyo nitaenda maana ni
Kwa nini?
Mapema sana.
mpenzi wangu.
Mapema sana. Asante sana kwa kutizama.
Huyo nitaenda maana ni mpenzi wangu. Hata wanangu wote nawatakia kila la heri mahali.
Sawa sawa. Shukrani sana kuweza kutizama. Asante sana Bi MSAFWARI, Lulu na Mkala, Monica na wewe mtazamaji, niweke mahali pema baraka.